Siku ya leo natamani kujifunza na wewe tabia tano ambazo ni sumu unazotakiwa kuziacha. Tabia tano ambazo ni sumu unazotakiwa kuziacha. Ninaposema tabia ni nini? Tabia ni mwenendo wa maisha ya mwanadamu wa kila siku. Ni mwenendo wa maisha ya mwanadamu wa kila siku. Na mwanadamu anaweza akawa na tabia zake binafsi ambazo kimsingi zinaweza zikamuathiri, zikawa ni sumu kwenye maisha yake ya ukuaji wa kiroho, kimwili na kiakili pia, au hata kijamii zaidi. Na tabia ya kwanza kabisa ni mazungumzo hasi moyoni. Mazungumzo hasi moyoni. Unajua hakuna kitu kikubwa duniani hapa kama ambavyo wewe mwenyewe unajizungumzia, na ndio maana Biblia ikatuambia ya kwamba ajitazamavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Pengine yawezekana ukawa una mawazo mabaya dhidi yako wewe mwenyewe, ukajiona wewe ni mbaya, ukajiona mambo yako ni mabaya, ukajiona kila kitu chako hakiwezi kwenda vizuri, na kimsingi ukaanza kujisemea maneno mabaya: mimi sitafanikiwa, mimi siwezi kufanikiwa mambo yangu ya kiroho, mimi siwezi kufanikiwa mambo yangu ya kimwili, mimi siwezi kufanikiwa mambo yangu ya mahusiano, mimi siwezi kufanikiwa mambo yangu ya kijamii, mimi siwezi nikafanikiwa mambo yangu ya kiuchumi, mimi siwezi nikafanikiwa jambo fulani. Lakini kujiweka chini mwenyewe kuna nguvu ya kukuangusha zaidi ambavyo hata watu wengine wanaweza wakakuweka. Nikwambie, unapaswa kuwa na mtazamo uliochanya, uwe na mtazamo uliochanya. Biblia mara kadha imetumia mnyama mkubwa mashuhuri ambaye ni simba, kwa sababu simba ana mtazamo wa yeye ni simba. Yaani simba haijalishi yuko kwenye vita, yeye anajiona tu ni simba. Haijalishi yuko chini, yeye anajiona tu ni simba. Unaweza hata simba ukamwekea bunduki ukimuua, lakini bado anakuwa ni simba. Yaani simba yuko kwenye matatizo, lakini anakuwa na mtazamo ambao ni wa ushindi, ni mtazamo uliochanya dhidi yake. Hivyo ukiwa una tabia au mazoea ya kujiongelea vibaya we mwenyewe, kujihisi vibaya, kujitazama vibaya, unaweza ukashinda kwa njia moja, kuwa na mtazamo chanya. Kuwa na mtazamo chanya dhidi yako. Sema mimi ni wa pekee, mimi ni mzuri, mimi nitafanikiwa, jambo ninalolifanya ni jema. Yaani wewe wa kwanza, uwe unajitazama kwanza vizuri, lakini usiishie tu kujitazama, anza pia kujisemea katika mtazamo uliochanya. Unaweza ukajisemea asubuhi unapoamka, ukaangalia kwenye kioo chako, ukajitazama. Siku hizi kuna simu watu wanapiga picha, alafu ukajiangalia ukasema, oh, mimi ni mzuri, mimi ni wa pekee, Mungu ameniumba kwa mambo makubwa. Lakini pia Biblia imesema katika Wafilipi 4 fungu la 6 mpaka la 7, Biblia inasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Wow! Sikia hicho kipengele, pamoja na kushukuru. Kwa nini pamoja na kushukuru? Kwa sababu wewe una upekee ambao Mungu amekuumbia ndani yako. Kwa hiyo hii tabia ya mazungumzo hasi moyoni mwako ndio sumu ya kwanza ambayo ni sumu kubwa. Yaani ni bora watu wengine wakakuzungumzia vibaya, ni bora watu wengine wakakuhisi vibaya, lakini wewe mwenyewe usijizungumzie vibaya. Sumu ya pili ambayo unatakiwa kuiacha, yani tabia mbaya ya pili ambayo ni sumu ambayo unatakiwa kuiacha ni usimamizi mbaya wa wakati. Usimamizi mbaya wa wakati. Nikwambie, wakati wako ni wakati ambao unahesabika. Ni wakati ambao unahesabika. Nikwambie, wakati ukipita hakuna masaisho. Unaweza ukasaisha mambo mengi, unaweza ukasaisha taaluma yako, unaweza ukasaisha mambo yako ya kiroho, unaweza ukasaisha mambo yako ya mahusiano, lakini wakati ukishapita umepita. Na ndio maana Biblia huwa inatuambia katika Zaburi 90 fungu la 12 inasema, tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini huyu mwimbaji anasema utufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri? Kwa sababu siku zinapita.
Hauwezi ukaisaisha jana. Jana ikipita imepita tu. Na hivyo tumia wakati wako mzuri, na utagundua ya kwamba watu wengi wanaweza wakawa ni matajiri wa fedha, wanaweza wakawa ni matajiri wa mahusiano yaliyo bora, wanaweza wakawa ni matajiri wa upako, nguvu ya kiroho, lakini watu wengi ni maskini wa wakati, kwa maana muda huwa haututoshei. Sasa jinsi ya kushinda hii tabia mbaya ambayo ni sumu ya kutokuwa na mpangilio mzuri wa wakati, hakikisha unapanga mambo yako. Panga mambo yako. Hakikisha unapanga mambo yako, yaweke kwenye ratiba. Nilikuwa tu nikijaribu kutafakari jinsi Mungu ambavyo anafanya kazi. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6, na siku ya 7 Biblia inasema alipumzika. Angalia Mungu alivyopanga siku zake. Siku ya kwanza akaweka mpango, siku ya pili akaweka mpango, siku ya tatu Mungu akaweka mpango. Hakuumba vitu vyote kwa pamoja akasema tuna iwe dunia. Akaweka utaratibu wa siku ya kwanza, akaweka utaratibu wa siku ya pili. Na hivyo hata wewe Mungu anakutengenezea hii tabia kwamba panga siku yako, uwe una ratiba maalum ya mambo yako. Unaweza ukasema Jumatatu nitafanya 1 2 3, Jumanne nitafanya 2 3, Jumatano nitafanya 2 3. Kwa hiyo hakikisha una ratiba. Hakikisha siku yako yoyote ile unajua utaenda wapi, utafanya nini, ujue kabisa utamalizaje. Kimsingi uwe una ratiba, na ndio maana utagundua katika Wagalatia 4:4 Biblia inasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae wa pekee ili awe mkombozi wa ulimwengu. Utagundua Mungu mwenyewe alikuwa ana ratiba maalum ya kufanya mambo yake. Hata kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ratiba maalum. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una ratiba maalum. Ili ikusaidie vizuri, hii ratiba uiandike katika document mbalimbali ambazo unaweza ukawa kuwa nazo, kama ni notes, kama ni kwenye karatasi au pepa fulani ambavyo unaweza ukaijua kabisa ratiba yako. Na siku hizi tuna vitu kama simu, unaweza ukaweka alarm, saa ngapi unaamka, wapi utaenda, utakaa muda gani. Hiyo itakusaidia utimize hii Zaburi 90 fungu la 12 kwamba Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia moyo wa hekima. Lakini tabia nyingine ambayo ni sumu ambayo unatakiwa kuiacha, hii ni msongo wa mawazo. Huu ni msongo wa mawazo. Ninaposema msongo wa mawazo, kuwaza sana matukio ya nyuma. Kwa mfano matukio ya nyuma yaliyotokea, labda ulitendewa vibaya au ulijitendea mwenyewe vibaya au mazingira yalikutendea vibaya. Inawezekana uliwahi kupata majanga mbalimbali, ulifiwa, ulipoteza vitu vyako vya muhimu, ulipoteza watu wako wa muhimu, ulifeli jambo fulani. Usikae kwa kuwaza. Kuna utofauti kati ya fear na anxiety. Haya maneno ya Kiingereza yana utofauti. Fear, yani hofu, ni msongo wa mawazo katika mambo ambayo yanakuja. Ni ile hali sasa mtu anaogopa mambo yanayokuja. Lakini Mungu ametutia mara kadha wa kadha katika neno lake, anatuambia kwamba tusiogope. Anasema saa nyingine hata msiyasumbukie ya kesho, angalieni ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, ila wanalishwa na Bwana. Ina maana usiogope kwamba kesho itakuwaje, hivi kesho yangu itakuwaje. Hiyo ni hofu, na hiyo ndio tunasema kwa Kiingereza fear. Lakini kuna anxiety. Anxiety yenyewe sasa ni msongo wa mawazo ambao kama ni kwa Kiswahili sanifu tunapaswa kusema wasiwasi. Haya ni yale mawazo katika mambo ya kale, yale mambo ya nyuma mabaya yaliyotokea. Unajua, unaweza ukawa umepitia mambo mabaya hapo awali, jana yako, juzi, mwaka jana, utotoni mwako, na yakakudumaza, yakakufanya ukawa mnyonge. Na hayo ndio yamewafanya watu wengi wamekaa. Takwimu zinaonyesha kabisa watu wenye fear, yani watu wenye hofu, watu ambao wanaogopa mambo yanayokuja ni wachache kuliko watu ambao wamepata wasiwasi kwa yale mambo ambayo tayari yametokea. Yani msongo wa mawazo mkubwa upo katika wasiwasi, yani kwa vitu ambavyo tayari vimeshatokea na vishaharibika. Nikwambie, Usiogope mambo uliochemka, usiogope mambo mabaya yaliyokutokea, usiogope vitu vibaya vilivyokutokea, kwa sababu Biblia inasema katika Isaya 43 fungu la 18, msiang'ang'anie mambo yaliyopita wala msifikirie vitu vya zamani. Msing'ang'anie mambo yaliyopita wala msifikirie vitu vya zamani. Na hili neno liliandikwa na wakati wa nabii Isaya huko zamani. Yesu alikuja kulithibitisha hili neno. Yesu, kumbuka, alisalitiwa na watu wakati wake wa zamani, alisalitiwa. Lakini Yesu alipofufuka Jumapili, ukisoma katika Marko 16 fungu la 7, anapotuma malaika wake, malaika anasema mwendeni muwaite wanafunzi, mumuite na Petro. Yaani Yesu anapofufuka aanzi tena kesi, oh, mbona mlinisaliti, mbona mlinisaliti, mbona. Yesu anapofufuka maisha yanaendelea mapya. Na nikutie moyo, inawezekana jana yako ulifanya vibaya, usibaki kwenye msongo wa mawazo, usibaki kwenye manunguniko, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Tabia nyingine mbaya ambayo ni sumu kabisa mbaya ambayo unapaswa kuiacha ni hali ya kujilinganisha na wengine. Hii inawakumba watu wengi sana. Nimewahi kuizungumza katika video yangu ambayo inasema roho walizonazo wanawake. Hii inawaathiri sana wanawake, tabia au hali ya kujilinganisha na wengine, na sio tu wanawake. Nikwambie, Mungu amekuumba wewe ni wa pekee. Kama ambavyo fingerprint zako, alama zako katika viganja vyako ni vya tofauti na hakuna mwingine awaye yote anavyo vya kwako, hivyo hivyo Mungu amekuumba na hisia za pekee, Mungu amekuumba na akili ya pekee, Mungu amekuumba na muonekano wa pekee. Hakuna mtu duniani ambaye ana muonekano mbaya, hakuna mtu mbaya duniani ambaye ana hisia mbaya, hakuna mtu duniani ambaye ana kitu kilicho duni kuliko cha mwingine. Ni vile tu tumekuwa tukiona vya watu wengine, na ndio maana tumekuwa tukishindwa kuona vya kwetu na kuona kwamba sisi ni wa pekee. Nikwambie, ule muda ambao unawekeza kutamani kujua kama fulani, kutamani kuwa kama fulani, kutamani kulingana na mtu fulani, kutamani kuwa na ubora kama wa mtu fulani, kuna kitu cha pekee ambacho Mungu amekuumbia. Ndio maana utagundua Mungu alipoumba katika Mwanzo sura ya 2, utaenda kusoma kwa muda wako, alipomuumba Adam, Adam alikuwa amekamilika na alikuwa wa pekee, lakini bado Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamuumbia kiumbe kingine tena ili aweze kukaa naye. Maana yake ni nini? Adam kama Adam alikuwa hana kitu cha pekee ambacho Hawa anacho, na Hawa kama Hawa alikuwa hana kitu cha pekee ambacho Adam ana. Hivyo usije ukakaa katika kujikataa na kujiona rangi yako ni mbaya. Na hii inatukumba watu wengi, hasa Waafrika, tunajiona kama sisi sio watu bora, sio watu wa maana, lakini nikwambie Mungu amekuumba kwa njia za pekee na unaweza ukatumia njia hizi kuacha. Moja, usijilinganishe na wengine, wewe ni wa pekee. Na njia ya kwanza kabisa ni kwamba utambue upekee wako. Unaweza ukatambua kwa njia zifuatazo. Moja, ni wewe mwenyewe kuandika mambo chini ambayo unaona ni ya pekee ambayo uko nayo. Mbili, ni kuuliza watu wengine. Watu wengine wanaweza pia wakakufahamu ulivyo bora zaidi. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 17, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote ambacho ni mali ya jirani yako. Biblia imesema hivyo kwamba usitamani muonekano wa mwenzako wala usitamani vitu vyake. Hiyo ni tabia sumu ambayo unapaswa kuiacha. Tabia nyingine sumu ambayo unapaswa kuiacha katika maisha, usiwe kabisa na huu mwenendo kwenye maisha yako, ni tabia ya kutokujifunza. Ni tabia ya kutojifunza. Kumbuka, maisha ni kujifunza kila siku, na kila siku tunajifunza kupitia vitu mbalimbali. Moja ni vitu ambavyo tunaona. Nini ambacho unatazama? Nini ambacho unatazama? Naamini hata tu kwa kuona video hii kuna kitu unajifunza. Sasa hivyo hivyo, usipuuze kujifunza.
Unaweza ukakua katika mambo yako mbalimbali kwa kupitia vitu unavyovitazama. Lakini pia vitu gani unavisikia, vitu gani unavisikia na vitu gani unavipatia muda. Hivyo vinaweza vikakupatia hali ya kujifunza. Na mwanadamu anakuwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ambalo mwanadamu anajifunza ni kupitia pale nyumbani. Tena pale nyumbani huwa panampa msimamo. Ndio maana kwenye maisha huwa unasikia hata ile hali, kama uliwahi kusikia mtu anasema, bwana, watu wa kanda fulani, watu wa kabila fulani, watu wa jamii fulani wako na tabia hizi. Kwa nini? Kwa sababu pale nyumbani kuna vitu ambavyo alijifunza na vikatoka kumtengenezea tabia ya kawaida, vikamtengenezea kitu kinaitwa msimamo au itikadi. Itikadi ni kile kitu ambacho yani ni tabia ambayo imeshakuwa sugu sugu kabisa. Huwa ninatoa mfano mmoja kwamba mimi sijawahi kula nguruwe, sijawahi kula nyoka, sijawahi kula kunguru, sijawahi kula wanyama wengine wengine wa ajabu. Si kwa sababu nilijifunza kwenye Biblia, ila ni kwa sababu havikuwahi kupakuliwa nyumbani kwetu. Kama nyumbani kwetu ningezaliwa vinapakuliwa, basi ningekuwa ninakula, na huenda baadaye ndio nikajifunza, nikagundua inawezekana ni kila kunguru, kunguru aliwi, ni kila kunguru nitakufa. Kwa hiyo lakini kwa sababu nyumbani havikuwahi kupakuliwa, imenitengenezea tabia kwamba siwezi kula. Na ndio maana utagundua katika nchi ambazo kwa mfano labda China ambazo kula labda nyoka ni kitu cha kawaida, ni kwa sababu nyumbani vinapakuliwa. Kwa hiyo nyumbani ni sehemu ya kwanza ya mtu kujifunza na kutengeneza tabia yake. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya imani, msikitini, kanisani au kwenye platform kama hizi ambapo tunatoa mafundisho ya imani. Yani zile sehemu za imani zinatengeneza tabia ya mtu, zinamfanya mtu anajifunza. Lakini pia sehemu ya tatu ni shule. Ni shule au sehemu ambayo tunaenda kupata ujuzi na maarifa mbalimbali. Shule. Hiyo sehemu inatengeneza tabia na mtu akajikuza. Lakini ya nne ni sehemu ya jamii. Jamii inamfundisha mtu. Ndio maana unasikia asiyefunzwa na mamaye dunia itamfunza. Yani ina maana ni jamii itamfunza. Hizo ni sehemu kuu nne ambazo zinamfundisha mtu. Lakini katika hizo sehemu kuu nne, sehemu kubwa ni mtu mwenyewe kutamani kujifunza. Ina maana wewe mwenyewe ufike mahali useme ninatamani kuongeza ujuzi fulani wa kumfahamu Mungu. Ninatamani niongeze ujuzi fulani wa kuelewa maisha. Ninatamani nielewe ujuzi fulani labda kuhusiana na biashara au kazi. Wewe mwenyewe ni mwalimu bora wa maisha yako, na wewe mwenyewe ndiye mwanafunzi bora wa maisha yako. Tabia hizo sumu tano unapaswa uziache. Ukiziacha, ninaamini maisha yako yatakuwa na afya njema katika sehemu zote za maisha yako. Na si tu hizi tano, ninaamini kuna tabia nyingine ambazo unafahamu ni sumu, ambazo watu huenda wanao au pengine ni wewe mwenyewe unaweza ukaniandikia chini hapo kwenye comment na mimi nikajifunza kutoka kwako. Mungu na akubariki. Sitatamani kukuacha hivi hivi, natamani walau nikuombee. Tuombe. Baba yetu mpendwa, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena umetupatia neema yako ya kuweza kujifunza tabia tano sumu ambazo huenda pengine zimeua maisha ya anayesikiliza na huenda pengine ziko kwenye mchakato wa kuangamiza maisha ya anayesikiliza. Mungu wa mbinguni, wewe uliye mponyaji, ninakuomba sasa ukaiponye akili yake ili hatimaye akaishi katika mwenendo mzuri na akawe na afya njema ya kiroho, kijamii na kimsingi maisha yake yakalete utukufu ulio mwingi. Patie nguvu ya mtoto wako ambaye anatamani kutoka katika tabia hizi mbaya tano, na neema yako ikapate kumpatia ushindi wa kuingiza tabia mpya. Asante kwa maana wewe unawashindia hata walioshindwa, na utatushindia katika jina la Yesu, amina.